Mume ana mke wawili hawafanyi udilifu, ni hatari. Mtu asema katika hadithi, yeyote ana wake zaidi ya moja hawafanyi udilifu, atakuja siku kiyama upande moja hana, atafufulika upande moja hana. Na Mungu anasema kama huwezi kufanya udilifu, bora ukae na moja wako, moja tu. Na harusi itakiwa uwezo, mingi hapo kwa ajili uwezo. Kama hana uwezo usiongeze mke ya kwanza ya pili, kaa na huyu mke wako. Kama unayo uwezo mali na mwili sawa, lakini kuoa mke zaidi ya moja sio fashion. Unakaa kule barabarani, mimi na mke wawili watatu, mathala thalatha, hii sio fashion. Hii ni masuhulia, ni udulifu, ni haki ufanye. Na Mtume katika wasia yake anakufa, katoa wasia kwa kina mama. Sasa nimekuacheni wanaume kina mama ni wako maskini katika mkono wenu, angalieni vizuri. Katika wasia yake Mtume katika kifo katoa, ukiwa wanaume asichezeni kina mama. Ya pili, imamu amesahau, lakini mimi sijasahau, kuoa mtu mke kwa siri inafaa kwa sharti. Siri kwa mama huyu, lakini sio siri kwa babake. Kama babake anajua, kamfungishia ndoa halali, sema mimi msitaki upande wa watu wangu ajue si hivi, hamna shida, madama masharti umekamilika, mwanamke amekubali yeye akae siri. Kina mama wengi anakubali mwanzo, baadaye anageuka. Tabia kina mama, ila marahima rabbi. Sasa nafikiri nimejibu, na nasema wanaume harusi kwa ya pili ya tatu sio fashion. Ngobe Allah subhanahu masuuli, atakuja watoto, atakuja nini, na maisha hii ngumu hii utashinda, na Mungu hawezi kubali. Umesikia hapa hii aya, wala yastafu alladhina la yajidun nikahan hatta yughnihim Allah min fadlihi. Na kina mama, kama mume wako ameoa na uwezo anayo, wewe usipandishe pressure. Msikie mume wako ameoa ya pili, kweli wivu ipo, chukua wudhu, sadaka mbili, sema Mungu nipe subra, ni mtihani, nipe subra, jikaze. Na nyinyi kina mama, acheni kama mume ameoa juu ya mke wake, unaona kumwasha huyu, na hasa dada ya mwanaume huyu anaenda kuma, mbona huyu kona zamani amekuwa wewe hana singi yoyote, hana hela, si hivi karinga hii, wanaume hawana hisani, usikubali. Anamwasha, wala kumtuliza wanawasha. Unajua kwa nini wabinti wanafanya hivyo? Sheikh Umar, kwa dada zako, sio anampenda mke wako, anaona mume zao watakufuata wewe, wanajikinga mapema. Umeelewa maneno yangu eh? Yani mfano mtu ana mke mmoja, kaoa mke ya pili, mke wako sasa wivu kawaida, lakini wivu asivuke mipaka, asiweke sharti nataka mimi au huyu, au nakuachia watoto, ana watoto 10 si 12, watoto 12 nakuachia, utapeleka wapi? Asiseme sharti hii. Kwa nini? Mtume sasa anasema katika hadithi, mwanamke anaamini Mungu na siku kiyama asivunje nyumba ya dada yake. Madamu ameoa mwanamke ana heshima zake, hana shida na, yani sio mwanamke muhuni, yani na heshima zake, mache, vumilia tu. Chukua wudhu, sala rakaa mbili, Mungu akupe subra. Lakini mimi nakusudia badala ya mwanamke anatafuta subra, wanakuja dada zako wewe, dada ya mume ambaye ameongeza mke wa pili, dada zake badala amtulize huyu shemeji yao, anakuja kumwashia moto. Huyu muona ameringa, usikubali, usikubali, mwachie watoto wake. Wanamwasha moto. Unajua kwa nini wanafanya hivi? Sio anampenda huyu shemeji yao, wanaogopa kaka yao ameoa asifunguliwe njia mume zao, wanakata hivi. Umeelewa lugha yangu bado? Eh? Umeeleweka? Mwanamke kama mume wako ameoa juu yako, vumilia. Wivu ipo, lakini usivunje nyumba ya pili. Mtume amekataa. Mwanamke anaamini Mungu na siku kiyama, asivunje nyumba ya dada yake Waislamu. Acha kaa naye, wewe chukua haki yako, vumilia. Wivu ipo, lakini usivuke mipaka mpaka mkufuru Mungu. Na wanaume usioweni kwa fashion.
Ni masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.